Wolan, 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 pull up DJ Selector, rewind. Ha. Haya jamanini, mnitimua mbio mbio, mwataka umbea, mwataka umbea. Sasa ngojeni mwape umbea. Sawa. Wa Monica. Tena Monica usije kunichamba. This name was purely suggested by a group of people. You are a fictional name. You are not real. You are a real person, but Monica is not your name. Monica, if you are jishukuring yourself, it is not you. It is another person, but we are preferring to call her Monica. Okay. Haya, sasa niwaambie. Monica ni mtoto wa kike kwenye familia. Monica mama yake aliaga. Mamake alifanyaje? Aliaga. Monica na ndugu zake wadogo. Monica yeye ndo kulea ndugu zake, yeye ndo kila kitu pale nyumbani. Baba yuko. Ushasikia? Baba kila akitaka kuoa, Monica afanya vitili mpaka yule mke haolewi. Monica anatili kila baba akitaka kuoa, mwambia mwanangu acha nilete mke akusaidie. Yeye baba anavyoambia watu. Monica amwambia ndugu zangu nitawalea mwenyewe, watateswa na mama wa kambo, watafanywa hivi, watafanywa hivi. Ushasikia? Monica asema nini? Nitawalea mwenyewe ndugu zangu, baba haina haja uoe, baba usioe. Story hiyo undercover wakituambia. Sasa yule baba siku moja akapambana na machachari. Machachari tumwite nani? Tumwite Grace. Baba akampenda Grace. Grace naye machachari mwehu, vuruga nkuvuruge. Ehe, Grace naye ana ujanja wake. Grace alipochukuliwa kwenda kuintroduciwa kwenye watoto wale mayatima, baba akamwambia huyu ndo msichana wangu nini nini. Yule Grace alivyoangalia ile situation mara kwanza tu kummeet Monica, akasema hapana, hapa kuna jambo. Sasa katika ile kuendelea kujuana na baba Monica, wakawa waendelea kuwameet wale watoto. Yule Grace wasoma rada tu. Grace mimi ni swaiba wangu. Msiniulize mbona makurutu wote maswaiba zangu. Mi mwenyewe mama kurutu. Ehe, Grace ni swaiba wangu. Grace kaja akaniambia mwenzangu napata mume, napata libwana, nimelipenda libwana, lakini libwana lenyewe lina watoto na mtoto wake wa kike mkubwa hivi na hivi na hivi. Baba mwenyewe ananiambia huwa mtoto wake ana wivu akitaka kuoa. Yule mtoto yuko so possessive with the dad, lakini dadangu Sabi. Sabi dadangu. Sabi dadangu. Aniti hivyo, mwenye kuniita hivyo mwamjua, mwenye kuniita hivyo ni Lina jamani. Akaniambia, lakini swahiba wangu mkwambie. Mimi ninavyoshuku mtoto wa kike na huu babake kuna something going on. Nikamwambia something going on, usipeleke akili yako kwenye uchafu dadangu. Mungu hapendi watu wenye kudhania wenzao. Hebu yafuatilie pole pole. Akaniambia, dadangu sitaki hata kuyatamka maanake naogopa dhambi, lakini liko jambo. Nikamwambia basi wewe endelea kujuana juana naye, usicommit wala usitake la zaidi mpaka ujue zaidi undani kuna nini. Akasema sawa. Akaniambia lakini mimi baba ndo nishamchizisha, wewe si unajua mazegeta yangu. Nikamwambia nakufahamu. Nakufahamu vizuri sana mazegeta yako dada, ushamchizisha mzee wa watu, baba watoto, baba kina Monica, ushamchizisha. Ananiambia ninamchizisha mbaya mbovu. Nikamwambia twende nalo basi. Tufanye nini? Twende nalo, utayajua kama yako yako, hakuna siri duniani litatoka. Akaniambia sawa. Akaniambia lakini mimi si unanijua ni msharp, kitu chochote mimi nitasoma rada before. Nikamwambia itakuwa pia ni vizuri zaidi, lakini usishuku mtu kitu chochote. Akaniambia sawa. Wakaendelea kudeti deti na ule baba, wakawa wenyewe waenda ma outing na ule baba na watoto. Siku za outing za watoto waenda pamoja, siku za outing zao waenda pamoja, waenda peke yao, umeelewa? Akawa yaendelea kusoma ile situation. Yule mtoto wa kike Monica akawa ashaona kwamba babangu huyu mwanamke amempenda, si kama wale wengine. Manake kila kirusha fitna yule baba yuazi protect, zaitwa kuprotect ama zaitwaje? Yuazi protect yule baba. Kila kirusha fitna yule mtoto wa kike baba aziprotect. Yule Monica akajua huyu mwanamke alokuja safari hii nkurumbembe, amenishinda power. Baba ankuwa hanisikizi, haoni hasikii, ni Grace. Kumbe Grace naye swaiba wake mimi, twapeana hapo mawaidha, twapeana, twachanua na akili kidogo.
Mtoto mdogo Monica hawezi tushtua akili, kitoto cha miaka 23. Basi tukaenda, kumbe ule mtoto mamake kafariki kitambo, kuanzia wao madogo. Ushasikia vipi? Ehe. Wakaendelea hapo kudeti na baba, kudeti na baba. Mtoto wa kike siku hiyo akashindwa kuvumilia. Alivyoshindwa kuvumilia, Grace yuko ndani ya nyumba, mtoto wa kike akamwambia babake, wewe kila siku mimi nikikwambia kuhusu huyu mwanamke unkuwa wamchagua huyu mwanamke over mimi, wakati mimi pia unanifanya tu kama hao wanawake zako, mimi pia ni kama mke wako ndani ya hii nyumba, mimi ndo napanga chakula, mimi ndo nalea watoto. Baba, paka kulala tunalala pamoja. Hivi umekuwa unanidharau mimi sababu ya huyo mwanamke? Uliwahi kuniambia hakuna mwanamke atakuwa juu yangu. Wewe! Ha! Riri, riri. Sema Grace kutoka mbio, chupi mkononi mwenzangu. Grace anipigia simu kilio cha nani? Sabrina, sijui niko wapi. Nimetoka sijielewi hata sijui, yani sijui hata kama handbag nimeibeba, simu vile ilivyokuwa mkononi ndo nimetoka nao, hata kiatu sijavaa. Dadangu, fanya uje unichukue. Uko wapi? Tafuta mtu wa boda hapo, mpe simu. Kupea mtu wa boda simu, akaniongelesha. Mtoto wa kike yuko wapi? Mtoto wa kike yuko wapi? Thika Road. Thika Road na kwangu masaa. Lakini uzuri ilikuwa ni usiku saa mbili mbili, saa tatu tatu, hakuna jam. Kamwambia mume wangu pata. Nikamwambia mtu wa boda, kana huyo dadangu mimi naja kumchukua, kana yeye hata kama ni mpaka saa 6 nitakushikisha kakitu, asiondoke. Amechanganyikiwa, ameona mambo mengine ya kushtua shetani. Nakuja. Tukafika paka Thika Road. Nikamchukua swaiba wangu, swaiba wangu ananiambia, Sabrina, baba yualala na mwanawe. Kisha asema akipata mwanamke amwambia yule mwanamke, mwanangu ana wivu sana mimi nikipata mwanamke. Kumbe mwana ana wivu, mwana ndo mke mwenzangu. Mpo paka hapo? Yule mwenye boda sasa, mimi nilipofika pale katika ile kunihojihoji nkuaje yuko hivi, wajua watu wenye boda wana imani nyinyi, twendeni mbele twendeni nyuma. Thika Road. Nikamwambia huyu kafumania hivi na hivi, kumbe baba yuamla mwanawe, ndo bibi hapo ndani ya nyumba, kila akipeleka bibi mtoto yuatia maneno, bibi haoleki. Sasa amempeleka huyu, huyu amemshinda nguvu, mpaka imebidi aropoke ule mtoto wa kike. Ah, tutampelekea chifu. Kaambia hayo ni yenu. Huyo mzee tunaishi naye hapa ni jirani tu, ako kwa estate fulani sijui ni nini. Ni kama alitoka tu kwenye hiyo nyumba kwenye estate, nje tu ya geti ya estate akampata huyo mwenye boda ndo akamshikilia, umeelewa? So hakuwa mbali. Tutauita mzee wa mji, nikamwambia hayo ni yenu baba, si tumeenda na tumeondoka. Tukaenda kamweka Grace chini, tukayaongea, tukapigiana makurumbembe wetu wengine wakaja, tukaeka kikao, tukayazungumza, tukasema subhanallah, dunia ina mambo, dunia ina mambo. Hivi mke wako afe, wewe umtukue mtoto umfanye ndo mke? Dunia ina mambo wenzangu. Mimi niliyoyaona mpaka hivi sasa miaka yangu, Yesu ni arudi. Yesu ni afanye fanye arudi. Mambo yameharibika, mambo yamechafuka, mambo yamevurugika. Ni arudi Yesu, mambo ni mabaya jamani. Baba mla mwanawe. Sasa hatujui yule mke alofariki pengine alikuja naye huyu mtoto ama ni mtoto wake biological, hatujui. Mwenyezi Mungu ndio yajua zaidi, we are not here to judge. Lakini ndo story ya Monica na babake. Hatujui ni babake mzazi ama na yeye aliletwa tu yule mtoto kwenye ndoa ndo akazaa hawa wengine wadogo, hatuelewi. Sisi Monica tumemjua hivi msichana mkubwa, na story yeye na babake ndo hiyo. Na baba, unajua mtaniuliza baba alireact vipi? Baba uso ulimshuka, mtoto wa kike aliposema ile maneno, uso ulimshuka baba, akashindwa kuzungumza, akashindwa kutamka. Mpo paka hapo? For any question you can ask in the comment. Kwa herini, ndakuchange sasa, umbea ndo wonsha wawatia. Ndakuchange. Kwa herini. Wambea wakubwa nyinyi.